Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni aje? Wasaa mwingine au wakati mwingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupeana zile updates au zile taarifa ambazo zinazidi kujiri na kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Na leo bwana, nataka nikuletee Young Africans atakutana nani na nani kwenye hatua inayofuata ya kombe la CRDB Federation Cup baada ya kumalizana na Copco katika mchezo uliopita, lakini pia Simba naye atakutana nani katika hatua inayofuata, ambapo draw ilichezeshwa hapo jana na timu zote tayari zishapata nani ataenda kucheza na nani katika raundi inayofuata. Ni kwamba draw ya kombe la FA ilichezeshwa hapo jana Ijumaa, ambapo katika makao makuu ya Azam TV Tabata jijini Dar es Salaam, ambapo huku ikisimamiwa na meneja wa mashindano ya shirikisho la soka Tanzania TFF na Baraka Kizinguto. Mara baada ya hapo mechi zote au timu zote zimeweza kupangiwa zitakutana nani na nani katika hatua hiyo inayofuata. Na mabingwa watetezi wa kombe la FA Young Africans wamepangiwa kucheza dhidi ya Coastal Union kutoka Tanga kwenye raundi ya 32 ya michuano hiyo, huku wekundu wa Msimbazi Simba wakipangwa na TMA Stars ya Championship, wakati Azam wao au Azam FC wakiwa dhidi ya Mbeya City. Mbeya City ambao wenyewe wanajitafuta au wanapambana kujitafuta kupanda daraja kuja katika ligi kuu ya NBC Premier League. Kama Young Africans au Coastal Union, yeye kama wao mmoja wapo akishinda, yeye atakutana nani? Au mnyama Simba kama akishinda dhidi ya TMA Stars atakutana nani? Azam FC dhidi ya Mbeya City, mmoja wapo akishinda atakutana na nani? Baada ya kama michezo hiyo ikishachezwa na mmoja wapo akifanikiwa kushinda, basi mnyama Simba ni kwamba Young Africans na Coastal Union zina kumbukumbu ya kukutana kwenye michuano hiyo, ambapo mara ya mwisho kabisa ilikuwa ni Julai 2022 katika mchuano wa fainali ambao tulishuhudia timu hizo mbili zikichuana kwa nguvu kweli kweli, mchezo ambao ulipigwa Mbeya, mchezo ambao ulipigwa nchini mkoani Arusha, na mchezo ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi kwa ushindi wa mabao 3-2. Mchezo ulikuwa ni mgumu kweli kweli, mchezo ulikuwa ni mkali kweli kweli. Tulizoshuhudia dakika 90 kumalizika, ambapo timu zote ziliibuka na ushindi, zote zilitoshana nguvu kwa mabao 2-2, lakini pia tukapata dakika 130 na Young Africans kuibuka na ushindi wa dakika za jioni, ambapo Dennis Nkane alisababishia Young Africans goli la mwisho kabisa na Young Africans kutoa taji hilo chini ya kocha Nasreddine Nabi mwaka 2022. Ni sasa miamba hiyo inaenda kukutana kwa mara nyingine tena katika hatua ya 32, nani kuibuka na ushindi ili aweze kuendelea katika hatua inayofuata, hatua ya 16 bora. Young Africans ameonekana kuwa bora, ameonekana kuwa vizuri kweli kweli katika michuano hii ya Azam, katika michuano hii ya kombe la shirikisho CRDB Cup, na ameonekana kuwa bora kweli kweli, ameonekana kuwa vizuri kweli kweli, tofauti na mpinzani wake, ambapo mpaka hivi sasa Young Africans ana mataji manne ya kombe la CRDB Federation Cup au kombe la shirikisho la CRDB Federation Cup. Mnyama Simba yeye atakutana nani katika hatua inayofuata, hatua ya CRDB Federation Cup? Baada kama mnyama Simba, katika mnyama Simba na TMA yeyote ambaye atashinda atakutana kati ya mnyama Simba au TMA yeyote, TMA ambaye yoyote atakayeshinda atakutana na Tanzania Prisons au Big Man. Ndiye yeyote kati ya Big Man na Tanzania Prisons ambaye yeyote ambaye atashinda basi atakutana na Simba au TMA katika hatua ya 16 bora. Ni jambo la kusubiri na kuona kitu ambacho kitaenda kutokea juu ya miamba hii au juu ya mashine hizi mbili katika michuano hii ya CRDB Federation Cup. Bingwa mtetezi Young Africans anapambana kweli kweli kuhakikisha anarejesha taji lake upya kabisa katika michuano hiyo katika msimu wa 2024 na 25 dhidi ya Young Africans dhidi Ya Young Africans dhidi ya Coastal Union, lakini pia Simba dhidi ya TMA katika hatua ya 10 ya hatua ya 32 bora. Ni jambo la kusubiri na kuona nani ambaye atakata tiketi mapema kuelekea hatua ya 16 bora. Hii ni BeaTV, mtazamaji wetu wa BeaTV, baki nasi au endelea kubaki nasi au endelea kuifuatilia BeaTV ili uweze kupata updates na habari mbalimbali ambazo zinazidi kujina kutrend sana kwenye mitandao ya kijamii.